Wafanyabiashara chini ya chama cha wasafirishaji changarawe cha Laikipia waliokuwa na ghadhabu waliandamana huku wakishutumu serikali ya kaunti hiyo kwa kukosa kuboresha muundo msingi wa barabara licha ya kuongeza ada za vituo vya kupimia uzani wa magari. Wamesema serikali ya kaunti hiyo imekuwa ikitoza shilingi 1,000 kutoka kila lori kwa kila safari na shilingi nyingine 150 katika kituo cha kupimia uzani wa magari. Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, kundi la wahisani kutoka bara la Asia lilitoa malisho ya mifugo kwa wafugaji katika juhudi za kuwakinga dhidi ya ukame unaoshuhudiwa kwa sasa. Wafugaji wa mifugo wameathirika pakubwa kutokana na ukame.
The drought is ravaging, as you're seeing the effects of drought. Animals, we are about to start losing our animals. This is a community of well-wishers that have just organized themselves within 2 weeks, and they are able to make a very big impact.
Kwengineko, serikali iko katika harakati za kubuni baraza la mashujaa ili kuwatambua wapiganaji wa Mau Mau, huku taifa hili likiadhimisha miaka 60 baada ya vita vya ukombozi. Wakati wa mkutano katika uwanja wa Kamkunji katika kaunti ya Nyeri, wapiganaji wa uhuru miongoni mwao mjane wa Dedan Kimathi, Mukami Kimathi, walisikitika kuhusu kile walichokitaja kuwa kukosa kutambuliwa kwao.
Serikali inajaribu kusaidia lakini haiwezi kusaidia vile ingetaka kusaidiwa. Serikali inafanya vitu ndogo ndogo kama leo wamesaidia kutoka katika wizara yetu. Tumefanya madogo yale ambayo tunaweza. Lakini Heroes Council ikianza tutafanya makubwa kuliko yale ambayo tunafanya sasa.
Hatimaye katika kaunti ya Migori, wanafunzi wa shule moja ya msingi katika kaunti ndogo ya Awendo wameandamana kutokana na hali duni ya barabara zinazoelekea katika shule yao ambayo imedaiwa kusababisha kujeruhiwa kwa mmoja wa wanafunzi hao. Wanafunzi hao waliokuwa wakibeba vijiti na mabango wanataka barabara hiyo ikarabatiwe mara moja. Nikiripotia Darubini la Channel 1, ni mimi Millicent Akinyi.